Naam. Mheshimiwa Rais anakuja, naomba uje huku, na atapata maelezo kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa kiwanda hiki, na baada ya hapo ndipo ataenda kufungua. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwanza upate maelezo hapa. Karibu mkurugenzi, chukua maiki.
Karibu sana Mheshimiwa Rais. Hii inaonyesha mchoro au ramani ya majengo yetu jinsi yatakavyokuwa. Mpaka sasa hivi tumeshakamilisha majengo matatu ambalo ni hili hapa la cutting, stitching, ile hapa kwa ajili ya finishing, lasting pamoja na warehouse. Ili haya majengo mawili yatajengwa baadaye wakati wa expansion. Awamu ya pili inahusisha majengo hapa, kuna kantini, kuna warehouse, kuna laboratory pamoja na tannery. Huu ndio muonekano wa majengo yetu. Na hapa pia kutakuwa na jengo la utawala ambalo litakuwa kwa ajili ya ofisi za wafanyakazi. Karibu sana.
Ya baada ya hapa sasa, Mheshimiwa Rais, tunaomba sasa ufungue jiwe la msingi liko hapa. Naomba sasa mjipange viongozi tafadhali, mawaziri. Mawaziri naomba tujipange hapo. 1, 2, 3, makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais, naomba ukate utepe. Naam. Baada ya kukata utepe, mwandishi wa habari naomba muende upande wa pili. Baada ya kukata utepe, naomba nisizuie hapo kidogo. 1, 2, sogeni, sogeni. Viongozi wote sogeni, mawaziri. Naam, 1, 2. Mwenyekiti wa CCM mkoa yuko wapi? Hapa itakuwa hatari. Amesema wakati utepe bila chama kuona. Naam. Tayari, 1, 2.
Kwa hiyo kuja kule kiatu kinakuja hapa, tunaita hii sehemu ya juu ya ngozi inakuwa tayari imeshakatwa na kushonwa. Kwa hiyo hapo kinachoonekana ni finishing ambayo inaendelea, na anapunguza yale makunyanzi ambayo yanatokana katika kiatu, ila atakapopaka bundi akiunganisha na soli, kiatu kile kimeshakamilika. Hapa ni kwa ajili ya polishing wakati kinatokea katika hili zoezi zima la usafishaji unaendelea. Ndio zoezi la rasmi na ndio kitu kinachofanyika katika bodi hii peke yake. Na kwa sasa hivi tunatengeneza viatu vya kike, ndio line ya kwanza, sababu imani kubwa kwamba wanawake wanaruhusu kushona viatu. Kwa hiyo wakishatoa viatu watakuwa somo zuri kwa watumiaji wengine. Hiyo yote ni masuala ya CCM ambao hapa wanakuwa na kote kwa Tanzania ni hapa kwa kwetu. Mashine yote imeshakamilika na imeshakumbwa na matengenezo yanaendelea. Hii ni zoezi la usafishaji. Kwa hiyo hapa wanaweka soli, wanatoa misumari na zile athari zote ndogo ndogo zilizokuwa ya kimataifa ambao watakuwa. Hii mashine inaitwa tool lasting machine. Hapa anatengeneza shape ya mbele.
Kile kiatu inapatikana shape. Kwa hiyo anapoingiza ile shape ya mbele ya kiatu ndio inapatikana hapa. Na hawa vijana walifundishwa kutoka chuoni DIT, na wakati mashine zinafungwa wale wataalamu kutoka Italy walisaidia kuwapa teknolojia hii. Kwa hiyo tumefanya transfer of skills. Kwa hiyo hili zoezi ni endelevu, kila mashine zitakapokuwa zinafungwa na uzalishaji unaendelea, lakini vijana pia wanapata mafunzo, na kila tunapokuwa tunaajiri tunaendelea na zoezi kila wakati. Hizi ndio stage za mwanzo ambazo zilizotoka kule baada na stitching. Kwa hiyo kiatu hii ndio hapa sehemu ya juu ya kiatu hapa. Ndio sehemu ya kiatu. Baada ya mzunguko huu ndio itakuwa inatembea kama mpaka zetu hizi hapa. Kwa hiyo hii ni display ya viatu vyetu. Hivi ni viatu ambavyo tulizalisha katika kiwanda cha zamani, kuna buti za kijeshi na viatu vya kiraia, na pia kiwanda chetu kipya viatu vya ambavyo vimezalishwa hapo. Na ngozi halisi ya Tanzania na ubora wa kisasa wa kimataifa.
Meja Jenerali.
Afande mzee,
Wewe kiatu chako hiki umetengeneza hapo. Kweli?
tumetengeneza hapo mheshimiwa. Hiki hapo.
Ah, ndio hiki hapa.
Tunatengeneza boots na staff shoes.
Hebu inua niangalie. Inua, usikifungue.
Sorry.
Kweli baba. Hongera sana. Baba Askofu.
Cha kwangu mheshimiwa, kama cha kwako.
Itabidi Baba Askofu na mimi na kuja tutakosa.
Lakini sasa tutaanza. Kiatu kizuri
Na bei yake
Bei ziko affordable kabisa kwa Tanzania.
kama mtu ananunua kwa mfano vya jumla.
Kwa jumla tuna bei za wateja ndogo ndogo kama hiki hapa shilingi 50,000, na hii buti kuna za 85,000 mpaka 185,000 kulingana na ubora na mahitaji ya mteja, kwa sababu kila jeshi lina specifications zake.
No?
Hivi ni viatu ambavyo tulikuwa tunatengeneza katika kile kiwanda cha zamani cha ambacho kiliasisiwa na baba wa taifa.
Hiki namba 6.5.
Ndio.
Sita, namba 6 mheshimiwa. Namba 6.
Basi.
Shilingi ngapi? Hiki 30,000 mheshimiwa. Sasa sijui namba ya mke wangu Janet. Wewe mke wako Janet anavaa namba ngapi?
namba 6.
Anavaa namba 6. Kwa kweli mimi namnunulia hiki baba Askofu.
Oh, asante sana
Elfu ngapi? 30,000 mheshimiwa. 30,000. Hiki hapa baba.
Mheshimiwa, nakushukuru mno, asante sana.
Ngoja nilipe kabisa hapa.
Oh,
Hii hapa 30,000. Hiki ya mama Janet.
asante mheshimiwa Mama Janet, asante.
Mke wangu, sio Janet mke wangu.
Tunakushukuru sana mheshimiwa, asante sana,
Safi kabisa. Na risiti hii hapa.
asante mheshimiwa, tunashukuru.
Hii hapa. Haya, asante.
Pia kuna viatu vinavyotumika katika mazoezi, viatu vya michezo, safari boots, viatu vya shule kwa watoto.
No. Mbona hapa mambo safi? Hiki namba ngapi?
Namba 8.
Mimi navaa namba 6, namba 7. Havipo sasa.
Saba hii hapa mheshimiwa.
Namba ngapi?
Namba 7.
Hiyo itanifika hiyo. Naruhusiwa kujaribu.
Naruhusiwa.
Kweli? Na mimi nianze na product ya hapa hapa. Safi bwana. Shilingi ngapi? 45. 45. Simbachawene, ninunulie kiatu. Rekebisha. Mwambie nanunua hii kiatu. Shilingi 45. Na mkuu wa mkoa mchange na mimi mninunulie. Lipeni hela. Namba yake ni kubwa sana, huwa sijuagi. Ila kama hamna hela mimi nanunua. Ameshalipa eh.
Magereza oye! Oye! Kilimanjaro oye! Oye! Moshi oye! Oye! Yes. Leo umevaa namba ngapi hapa? Kama ni namba 7 basi mimi nakupa hii kiatu. Kwa sababu najua utaenda kuniombea huko, nakupa baba. Najua utakwenda kuniombea huko. Nakushukuru sana. Asante sana Mungu ajalie. Haya,
Mheshimiwa Rais, mbele yako ni viatu ambavyo vimetoka katika kiwanda kipya ambacho kimeanza kuzalishwa mwezi wa 9, mwezi wa 10. Kwa hiyo hizi ni product mpya kabisa ambazo zinaingia sokoni, viatu vya kina mama na high heels, middle heels pamoja na hivi viatu vinaitwa flat na ballerina.
Kwa hiyo hizi ni namba
Ziko namba tofauti.
hii kwa mfano namba ngapi?
Hii namba 30,
Na hii
hii 37,
Sasa 43.
38,
30,
38,
38, 37, 30. Na kikubwa kabisa kiko wapi?
Namba 42,
Kikubwa kabisa kuliko chote cha wanawake.
42,
Ah, hizi ziwekwa hapana.
hii 40.
Usikose kutazama taarifa ya habari kutoka Sauti Amerika kila siku Jumatatu hadi Ijumaa saa 3 kamili usiku kupitia Global TV Online.